Sasa leo tumepata kifaa video assistant referee. Badala ya kumtumia referee wa uwanjani pekee, ana wasaidizi wake kwenye gari mle. Video assistant referee, mfumo ambao mataifa ya wenzetu walishaanza nao. Sisi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ndio tunaingia, na tunaingia wakati mwafaka, huku tukielekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatafuta vigezo vya mashindano hayo kuchezwa zaidi kwenye eneo lao. Azam natupeleka kwenye vigezo vya AFCON kuwa recommended kuchezwa Tanzania. Sasa tunakwenda na mtambo ambao unataka kuongeza uwezo wa marefa wetu, jitihada za marefa wetu katika kusimamia mpira. Sasa hivi at least refa akija una uhakika atachezesha mpira kwa haki na uwazi. Tunaondoa hizo human error. Ndio tumeleta mtambo wa VAR, na katika hili lazima tuwapongeze sana Azam Media Limited kwa kutumia fedha yenu kununua mtambo ule mkubwa ulioko pale, umepigwa chata Azam TV. Kuna mashine ziko ndani nimeziona. Hongera sana, hongera sana. Itakuwa imekamilisha, imeondoa sasa ugumu na mashaka ya baadhi ya timu ambazo zilikuwa zina mashaka mashaka. Lakini waongezea uwezo, umakini marefari katika kuchezesha ili wasio na dosari za kwenda kwenye kamera mara kwa mara. Hili ni mafanikio, lakini linatupa sifa kama nchi kwamba ukileta mechi hapa ya ngazi yoyote, michezo ya hapa itawafanya hata wachezaji wa timu hizo na viongozi wao kuridhika kwa matokeo yoyote yatakayotokea. Na hivyo wakati huu tumejenga mahusiano mazuri na CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, FIFA, shirikisho la mpira duniani, na wametuletea mashindano mengi. Tunatarajia sasa tutapata mashindano mengi sana Tanzania.